Mwanangu, umeongea na baba yako ameshakubali na amesema kwamba muandae hivyo vitu vyenu mviandike kabisa. Kwa hiyo atakaporudi kazini anataka kupitia hiyo karatasi yenu aone hivyo vitu mnavyovihitaji, kama kuna cha kuongeza na yeye awaongezee, alafu atawahamishia pesa kwenye akaunti yenu. Umenisikia mwanangu? Kwa hiyo kama unaweza kwenda kwa mwenzako au mwenzako aje hapa ili muweze kudiskasi na mjue mnaanzia wapi, au kama hamjui basi nitawasaidia na mimi mama yenu na pia na mama yake Dorcas atawasaidia pale ambapo mmekwama. Sawa mwanangu?
Asante sana mama, asante sana baba, huko alipo kazini utamfikishia salamu zangu, utamwambia nimeshukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki wazazi wangu, hakika maombi yamejibu, hakika maombi yamefanya, hakika huyu ni Mungu. Hamna anayekwenda kwa Mungu alafu Mungu akamwacha. Hakika nimeamini ukianza na Mungu mambo yako yanakaa sawa. Asante sana mama yangu. Mungu wa mbinguni awabariki. Mi naona bora niende kwa kina Dorcas tukakae chini tuandike vizuri kwa utaratibu. Kama kutakuwa kuna mahali tumekosea wazazi wangu, tutakapowaletea karatasi basi mtaongezea, au kama kuna kitu ambacho tumekikosea basi mtatukosoa. Mungu wa mbinguni awabariki sana wazazi wangu, ninawapenda mno.
Sawa, hamna shida mwanangu. Mungu awabariki akawasimamie, mkakae kwa utulivu, mwandike vitu vyenu kwa utaratibu. Mimi ngoja nijiandae niende kazini, tutaonana tena baadaye. Ubaki salama mwanangu. Ukienda huko kwa kina Dorcas sio ushinde moja kwa moja, uwahi kurudi nyumbani. Sawa mwanangu?
Ndiyo mama, nimekuelewa. Nitawahi kurudi nyumbani na nitapika chakula mapema na kila kitu utakikuta kisafi katika utaratibu, wala hata usijali mama angu, kila kitu kitakaa katika utaratibu ule mnaohitaji. Hata sitaki kuwakasirisha wazazi wangu kwa namna mlivyonitoa kimasomaso. Ah, aisee, yani leo nimefurahi sana.
Aya, sawa, baadaye ngoja nikajiandae.
Dorcas mwanangu, jana tumepata muda wa kukaa na baba yako tumediskasi. Kwa hiyo baba yako amelizia kabisa, amesema mkae chini na mwenzako muandae kila kitu chenu, halafu akirudi jioni atakipitia na sisi baadaye tutaenda kuliangalia lile eneo nilokuambia. Lakini muandae vitu vyenu tayari, baadaye kikirudi tunahitaji karatasi na sisi tuweze kupitia kama kuna mahali mtakuwa mmegosea, ili tuweze kuwakosoa na tuweze kuwasaidia kuwaongeza baadhi ya vitu kama mtakuwa mmesahau. Sawa mwanangu? Kwa hiyo fanya mambo yako chapchapu hapo, umuite mwenzio, mkae chini mwandae hivyo vitu vyenu. Sawa, sio tunarudi tena hapa tunakuta mambo ndivyo sivyo mwanangu. Umenielewa? Na babako anataka vitu vilivyonyooka.
Sawa mama, nimekuelewa. Nitampigia simu Sara aje ili tukae chini tuandike kila kitu katika ustaratibu na tuangalie vitu vyote kama tumeviingiza sawasawa. Basi ukirudi jioni utaikuta karatasi, wala usijali mama yangu. Mungu awabariki sana wewe pamoja na baba. Asanteni sana wazazi wangu.
Sawa mwanangu, nimekuelewa. Usisahau kufanya majukumu yako hata kama mna mambo yenu, lakini ujitahidi mfanye mapema, mmalize ili na wewe ufanye usafi hapa nyumbani na uhakikishe kila kitu kimekaa sawa, na pia usisahau kupika wali na njegere leo jioni na pia kutengeneza juisi. Sawa mwanangu, ubaki salama. Mimi naenda kujiandaa niondoke zangu kazini.
Haya mama, nimekuelewa. Kila kitu nitafanya, nitawafurahisha, wala hata usijali. Nitapika wali na njegere na hiyo juisi ulioniambia nitakumbuka, nitatengeneza, wala hata usijali mama yangu. Nikutakie kazi njema na wewe pia.
Amina mwanangu, ubaki salama.
Asante sana Mungu, hakika umefanya. Asante Mungu, haleluya. Hakika anayemtegemea Mungu, Mungu hawezi kuacha ukaibika kamwe. Mungu ninakushukuru sana kwa ajili ya maombi yetu. Hakika Bwana umefanya, haleluya.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Asante Mungu, hakika umejibu maombi. Sifa na heshima na utukufu zina wewe Mungu wetu. Amen.
Hakika sana Mungu amejibu maombi yetu. Kweli tukianza na Mungu lazima Mungu atakuwa pamoja nasi, na tumepata eneo la kufanyia biashara sana, huwezi amini. Mama na baba baadaye wanaenda kupaangalia wakitoka kazini. Kwa hiyo kodi haituhusu tena hapo, rafiki yangu. Hakika ukianza na Mungu, Mungu hawezi kukuacha ukaibika hata siku moja. Hakika huyu
Tunayemtumikia. Amen. Karibu ukae rafiki yangu sasa, ili tuweze kukaa na kuandika na kuandaa kila kitu chetu katika utaratibu, tusisahau hata kitu kimoja rafiki yangu. Karibu sana ukae Sara.
Asante sana rafiki yangu, nitakaa tu. Yani wewe huwezi amini, nilikuwa natamani niwe hata kunguru nipae papu nifike hapa nyumbani, maana nilikuwa napaona mbali. Shoga yangu, ukianza na Mungu, Mungu hawezi kukuacha ukaibika hata siku moja. Huyu Yesu ni mzuri, Yesu wetu anajibu kwa moto. Hakika yeye hawai wala hachelewi. Tazama tulivyofunga na kuomba, tukalipeleka mbele za Mungu na Mungu ametujibu. Hakika huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Sasa rafiki yangu, kaleti peni na karatasi, tukae chini tuandike. Tukimaliza hapo tukatoe kopi moja ubaki nayo wewe, moja mimi niwapelekee wazazi. Hakika huyu ni Bwana. Umeona Mungu alivyotujibu na eneo ametupa, kwa hiyo kodi haituhusu. Hakika huyu ni Mungu, Mungu wetu ni mfuu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe mama, unaendeleaje? Nilikuwa bize kidogo weekend hii, si unajua baba Dorcas alikuwa hayupo, kwa hiyo ndo amerudi, hata sijapata muda wa kukutafuta mama yangu. Vipi wewe lakini?
Amina mwanangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hayo majukumu hasa ukiwa mama, lakini nashukuru Mungu kama mume wako amerudi salama. Sisi tupo hatujambo na familia yangu. Mungu kweli ni mwema kabisa mwanangu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu mama, kama familia yote wazima. Hao watoto wameamua kutushangaza jamani, lakini mimi nimefurahi kama kweli wamekuwa na akili ya kuweza kujitegemea. Vipi Sara alifanikiwa kwenda? Maana mimi nilimwacha Dorcas hapo nyumbani, alisema atampigia Sara aje.
Ni kweli wameamua kutushangaza, lakini mimi nimefurahia sana. Yaani nimefurahi sana kwa sababu mabinti zetu wameonyesha ni jinsi gani walivyoelimika na walivyokuwa wanatumia akili zao ipasavyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nimeamua kabisa tuwasapoti hawa watoto pamoja na mume wangu. Nimefurahi sana na hata nyinyi kusikia kwamba mmeamua kuwasapoti. Hongereni sana jamani. Mungu atatubariki kwa sababu tukiwainua hawa watoto tumeinua taifa la kesho. Nilimwacha Sara anajiandaa ili aje huko kwa Dorcas.
Haya mama, mimi ila nitawahi kufika leo kazini, maana mimi na baba Dorcas tunaenda huko kuiangalia lile eneo letu la kipindi kile tuliotengenezaga kefu. Sasa tunataka tuwakarabatie pale ili waanzie hapo kufanya biashara kuliko waende kupanga, ili wapunguze gharama za kodi. Mama yangu, ndio hicho tulichoona tuanze nacho.
Mungu awabariki sana watoto wangu, aisee mmejitoa kweli hadi eneo mimi sikuwaza kwa namna hiyo. Mungu awabariki sana na awazidishie kote palipopungua. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Haya sawa, hamna shida, tutawasiliana hata kesho. Mimi mwenyewe nitawahi kidogo nyumbani.
Haya mama, baadaye ngoja nimalizie hii kazi hapa mara moja.
Habari kaka, familia ijambo, mnaendeleaje jamani? Tunaendelea vizuri sana kaka, familia yangu haijambo. Sijakuona siku mbili tatu hizi, ulikuwa umesafiri nini? Ndiyo kaka, nilisafiri, nilienda kikazi huko vijijini kuangalia ule mradi, ndo nimerudi jana tu kakaangu. Sawa kaka, lini utapata muda ili tuweze kukaa chini tuongee mawili matatu? Ni muda mrefu hatujapata nafasi hata kuongea. Sawa kaka, tutaongea. Ngoja kwanza tumalizane na hili jambo la hawa mabinti zetu, alafu tutatafuta muda, tutakaa tutaongea, maana hapa nina haraka sana, ninaenda huko site kupaangalia pale kama panawezekana waweze kuanzisha biashara yao kwenye ile kefu yetu ya zamani tulioijengaga tukaiacha pale. Ndo nataka niende nipeleke mafundi wakafanye matengenezo kidogo, ili hao mabinti waanze biashara yao. Sawa kaka, nakuelewa. Hata mimi mwenyewe nina haraka, nataka niende nyumbani, maana nilimwambia Sara akae na mwenzie waandike hivyo vitu vyao, naenda kuvipitia ba kama vimekamilika niwatumie pesa, wabaki wao wenyewe tu kuanza biashara. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kutoa eneo la kufanyia biashara mabinti zetu jamani. Amina kaka, usijali, si unajua tena hawa mabinti tusipowasapoti tutawapoteza. Kwanza ninafurahi sana kwa ajili yao, wameonyesha mioyo ya dhati na nia iliyopo ndani ya mioyo yao imenifanya iniguse sana, na ndio maana nimeamua nijitoe niwape tu hilo eneo wafanye wao biashara kuliko tu likae kama pori pale. Ni kweli kaka, nisikucheleweshe, we nenda tu na mimi ngoja nimalizie malizie mambo mawili matatu hapo ofisini, alafu niondoke nyumbani. Basi tutawasiliana zaidi, utaniambia wapi umefikia, kama kuna kitu cha kuongezea Kwenye hilo eneo, gharama zozote utaniambia basi, ili na mimi nitie mkono wangu angalau nipate baraka kaka, si unajua tena. Sawa kaka, nitakujulisha kila kitu mpaka tutakapofikia, nitakwambia. Kama kutakuwa kunahitaji mchango wowote, usijali, mimi nitakwambia tu kakaangu. Mungu akubariki basi baadaye.
Sara, hebu angalia na wewe hapa vizuri, kama kuna mahali nimekosea au nimesahau kitu, hebu angalia, maana muda umeenda.
Kila kitu kiko vizuri Dorcas, hamna chochote ulichokisahau.
Sara, kama kila kitu ni sawa, basi hamna shida. Ngoja nikopi chapchapu kwenye hii karatasi nyingine, alafu hii wewe uondoke nayo, au vipi?
Aya, sawa, fanya hivyo basi Dorcas, na mimi nataka niwahi nyumbani kwenda kupika, maana toka nimeondoka ndugu yangu ni muda sasa, na vitu ni vingi nimeviacha, yani nimeacha nyumba ovyo ovyo ndugu yangu, si unajua tena, ngoja niwahi niende nikaeke mambo sawa.
Haya, tayari, chukua hii basi, ngoja nikusindikize, maana hata mimi mwenyewe si unaona nyumba jinsi ilivyokuwa chafu, na mimi nifanye mambo yangu chapchapu hapa nianze kupika. Twende basi nikutoe hapo nje mara moja.
Aya, twende Dorcas, unitoe hata hapo nje, hata usinifikishe mbali, ili nikuache na wewe endelee na mambo yako.
Haya, kwaheri Sara, baadaye msalimie mama pamoja na baba.
Sawa, nitawasalimia Dorcas, na wewe akirudi mamako na babako wasalimie sana. Basi baadaye.